Naam, na sasa tuangalie taarifa za uchaguzi huko DRC ambapo wakati kampeni zinaendelea nchini humo, ubalozi wa Marekani umeendelea kufungwa kwa siku 5 mfululizo kwa hofu za kiusalama. Hatua hiyo imeshangaza wengi, ikiwemo chama tawala kikidai kuwa ubalozi haujatoa maelezo ya kina kuhusu hali hiyo ya usalama, jambo ambalo linawashtua wananchi katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu. Na tuko na Saleh Mwanamilongo, mwandishi wetu kwa njia ya Skype kutoka huko Kinshasa. Saleh, zimebaki siku chache uchaguzi ufanyike huko DRC. Habari inayolea hivi leo ni kuhusu kufungwa kwa huu ubalozi wa Marekani kwa siku 5. Sasa je, hii inatoa tahadhari gani katika kampeni zinazoendelea hivi sasa?
Mary, kwa kweli imezusha wasiwasi mkubwa sana. Umefahamu kuona kwamba Marekani ambayo ni nchi yenye kuwa na vifaa na vilevile uelevu zaidi wa masuala ya kiusalama kuweza kutoa taarifa kama hiyo na kuelezea kwamba imefunga ubalozi wake kutokana na matatizo ama vitisho vya kiusalama. Kwa hiyo imewapa watu wasiwasi na msangao mkubwa wa kujiuliza ni mashambulizi ya aina gani ambayo yanaweza ama yamepangwa kwa ajili ya Marekani ama majengo ama ubalozi ama vifaa vya Kimarekani vilivyoko hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na je, Saleh, pengine labda serikali imeeleza lolote kuhusiana na tahadhari hii ambayo imetolewa na ubalozi wa Marekani?
Kwanza ilikuwa ni waziri msemaji wa serikali Lambert Mende alisema kwamba wamekuwa vitisho vya aina gani mpaka sasa wenyewe hawajaelewa, lakini wamesema kwamba wamechukulia kwa karibu sana na kuweza kufuatilia kuhusu taarifa hiyo. Na hii leo msemaji wa Presidentiel, yani vuguvugu la vyama tawala, Bwana Alain Atundu amewaambia waandishi habari kwamba kwa kweli ni msangao mkubwa kuona kwamba ubalozi umetoa taarifa kama hiyo, lakini bila kutoa maelezo zaidi kujua ni vitisho vya aina gani na ama ni watu wa aina gani ambao wanakuwa wamelenga interest ama ubalozi huo wa Marekani.
Na vile vile wagombea wa upinzani baadhi yao hivi leo walikuwa wajitokeze kueleza mikakati yao. Kuna lolote ambalo wamelisema hadi sasa?
Kwa kweli kinachotarajiwa hivi karibuni ni mkutano huo wa mgombea Martin Fayulu ambaye yeye amekuwa ni mgombea aliyeteuliwa huko Geneva na viongozi wengine wa upinzani akiwemo Jean Pierre Bemba na Moise Katumbi. Na Fayulu ametarajiwa kuweka wazi hii leo mpango wake wa uongozi kupitia, anajua kwamba itakuwa ni kufahamisha
Naona tuna shida kidogo ya kiufundi kuendelea na Saleh Mwanamilongo, basi tutawasiliana na yeye wakati mwingine. Lakini tukiwa bado tuko huko huko DRC, wananchi wameanza kupokea kwa hisia tofauti kuhusu kampeni hizi zinazoendelea baada ya wagombea wa upinzani kuonyesha kutofautiana kati yao. Katika mahojiano na Sauti ya Amerika, wagombea wanaomuunga mkono Tshisekedi Tshilombo wa chama cha UDPS wanasema mgawanyiko ndani ya upinzani unatokana na chama tawala kuwatuma wafuasi wake ndani ya upinzani. Hata hivyo, wafuasi wa upinzani wa upande wa Fayulu naye wametoa maelezo yao na maoni tofauti.
UDPS ndio upinzani ambayo imeanza kupiganisha haki za kinadamu tangia kuma serikali zote ambazo zimepita, za Rais Mobutu, za Rais Kabila mubaba na Rais njo Kabila mtoto.
Kwa urahisi, mimi na wakongomani wote wenyewe wanakuwa na macho ya kusikia na macho ya kuona na masikio ya kusikia, yafaa wachague Felix Tshilombo Tshisekedi, kwa sababu najua anakuwa mgombea katika urais mwenye kwanza kia kwanza wakongomani wengi wengi kwa wingi walipenda yeye akuwe hapa.
Elewana, ila kuna wale wanaojiita wapinzani wakiweza kucheza mchezo wa watu wa wingi wa uraisi wa vyama tawala, wanajileta kama wapinzani, lakini wao si wapinzani. Wale ni watu ambao wana biko suteni na wanaungwa mkono na wingi wa uraisi, na hiyo haitushangaze. Population imeisha kuona wazi